Tutakataa roho inayotafuta kukuchafua. Baada ya Mungu kukusafisha, baada ya Mungu kukuridhia, wanatuma mashambulizi. Na ndio maana wengine wanakuja kimwili ili kuja kuchunguza, na wengine wanataka kushindana na vipawa vya Mungu ndani ya kanisa. Hawataweza. Hapa yuko Mungu aliye hai. Ninaponena ni Kristo ananena ndani yangu. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Ashindanaye na Bwana. Hapa hakuna kitu chochote kinachoweza kujificha. Takataa roho za kutafuta kukuchafua baada ya kuona Mungu amekupa kibali. Roho zinazotafuta kukusingizia, kukulaumu, kukufutia mipango ambayo Mungu anayo, hawataweza. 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 Wanashuka na malaika wa mapepo. Ninashuka na malaika Gabrieli. Nashuka na malaika Mikaeli. Malaika Gabrieli analeta taarifa. Malaika Mikaeli anapigana vita. Shetani hajawahi kushinda, aliwahi kushindwa. Hata sasa na milele yeye ni wa kushindwa. Kataa roho inayotafuta kukuchafua. Baada ya wimbo huu utaanza mwenyewe kukataa. Wametarget wapi? Wanafikiri nini? Utakataa hiyo roho. Iwe ni kazini kwako, iwe kwenye ndoa yako, iwe mtaani kwako. Chochote ambacho wamekipanga kukuchafua utakiharibu. Alafu chafuo utatokea wazi kwao. Tawala Bwana. Oh, Yesu wangu atawale maisha yako Baba yangu. Haleluya. Yesu imba tawale maisha yako. Yeye ni Mungu. Haleluya. Imba tawale usiku na mchana. Haleluya. Yesu tawale, atawale Baba. Haleluya. Haleluya Baba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba asante. Baba asante. Baba, natakasa njia za watoto wako, asiwepo atakayezizuia wala atakayezifunga tangu leo, na milango ya uharibifu isipate nafasi kwao, bali milango ya uzima na makusudi yako uliyoyapanga yakadhihirike juu yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako unayoona, mkono wako unayefungua, ukawe sasa na kila mmoja wapo sasa. Ninakusihi Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, watamia kila mmoja sasa, wafungue wanahitaji kufunguliwa, waponye wanahitaji kuponywa, wainue Bwana watoto wako. Kila ufalme wote ulioshindana na wewe katika giza, katika ndoto, utawala wote ulioshindana na wewe katika ulimwengu wako, wakakufungia njia yako, wakakuzuilia njia yako, wakawa wananena mabaya, katika jina la Yesu nafungua anga la kila moja, nafungua anga la kila moja. Maana amesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, na juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni anga. Hivyo lolote walionena juu ya anga la watoto wako, walionena mabaya juu ya anga lao, walionena magonjwa, walionena mateso, walionena mikosi, walionena balaa juu ya anga, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru shetani, achilia anga la watu hawa, achilia anga lao, achilia anga la mawazo yao, uliyeshika mawazo yao, achilia anga la mawazo yao kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua maanga yao, nafungua njia za anga zao, na Roho Mtakatifu chukua nafasi juu yao, wafunike Bwana na ulinzi wako mkubwa juu yao. Jesus. Kuna mtu yuko mahali hapa anasumbuliwa na roho jini mahaba. Jini mahaba likiwa kwa mwanaume linajifunua kama mwanamke, likiwa kwa mwanamke linajifunua hata wakati ukiwa kwenye siku zako, wakati mama yuko kwenye hedhi, lenyewe linajifunua kufanya mapenzi. Kwa hiyo linamharibu ufahamu, linamchanganya ufahamu, na tageti yake ni kukuharibia mawasiliano yako na Mungu. Mahali ulipo, Mungu anataka kufungua dhidi ya jini mahaba. Naona mwingine aliingiliwa kutoka kwenye mguu wake wa kushoto, alitegeshewa mahali akalikanyaga. Kutoka hapo mateso yakaanza. Wewe ulio na shida hiyo, songa hapa mbele. Wewe ulio na shida hiyo, songa hapa mbele. Na ukija kunitafuta sana, nimeondoka, nitakukemea, hutaamini akili yako. Maana hutaki Mungu akusaidie. Maana watu wengine, hata Waswahili wasema mficha maradhi magonjwa yatamuumbua. Kumbuka hapa tunafanya vita vya kiroho. Sio kwamba mpite hapa hivi wasema hata fulani. Hii ni vita vya kiroho rafiki. Na mwenyeweza kukukomboa ni Mungu. Jini mahaba amepata nafasi. Sasa kwa kuwa amepata nafasi kwa wanawake ambao wanaingia kwenye hedhi, kwenye mzunguko wa siku zao ambao Mungu amewawekea, alafu ile roho inajifunua. Inakuwaje kwenye wakati huo mtu anajifunua, alafu anaonyesha kama unaharibiwa ufahamu, alafu unaharibiwa mawasiliano yako. Hiyo roho imekuja kukufunga, imekuja kukufunga, imekuja kukufunga. Na mwingine roho hiyo inajidhihirisha wakati akijifungua. Ukijifungua na mtoto mchanga kabisa, hajamaliza hata mwezi, mama ni mbichi, ni mchanga, alafu ile roho inajifunua, ni ya kukuharibia familia yako. Wanaotaka kukuchafua wataweza. Ulimwengu wako wa roho unatakaswa, hujawahi kuona, na Mungu anapita kwa nguvu zake, hujawahi kuona. Baba, nakushukuru Roho hizi ndizo ambazo zinazuia njia za watoto wa Mungu. Ikishapata nafasi ikiingia, inakuja kukufunga. Kama haiko itakufungia wapi? Lakini imeingia inakufunga. Kwa hiyo anza kuikataa mwenyewe ndani yako. Unaikataa. Ni kama mtu anachukua fagio ama dekio, kama nyumba yake ya sakafu ama nyumba yake ina vumbi, lakini anamwagia maji kule ndani vizuri, hata kama ina vumbi, lakini yuko chumbani anachukua fagio anafagia polepole. Baada ya kutoa nini? Lengo ni kutoa ule uchafu. Hataki uchafu. Hata kama nyumba yako hujaisakafu, lakini nyumba yako ni nzuri, umeipamba, unamwagia mwagia maji kidogo, vumbi lisitimuke, unachukua fagio polepole unafagia. Na yule nyumba chumba chake ikiwa kichafu ambayo amekisakafia kwa namna yote aliyosakafia kwa sakafu yoyote, unajua kikichafuka, anachukua dekio anafuta. Lengo lake ni ataka nyumba yake iwe safi. Futa hiyo roho, kataa katika jina la Yesu. Kabla sijaomba, ikataa hiyo roho. Kazi yake imekuja kukuaibisha. Kazi yake nataka kukuchafua. Na ndio inaleta mikosi kwa wale ambao hawajaolewa, usiolewe. Inaleta mikosi kwa wale ambao wana huduma, huduma yako isiende. Kwa wale waombaji, izime maombi. Kwa wale ambao walikuwa wanamsikiliza Roho Mtakatifu, usimsikie tena. Yenyewe inakuja kukublock. Ikatae. Ikatae. Na kama unafanya biashara ulikuwa unaenda vizuri, yenyewe ndio inakuja kukufungia baraka. Lengo lake inakuletea unajisi. Ndio maana unaona inafanya tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho. Unapofanya tendo la ndoa kwenye ulimwengu wa ndoto, maana yake unaona inakutia unajisi. Ingekuwa kibinadamu ungesema kitu gani nakifanya na wakati nimeokoka? Elewa umevamiwa. Hiyo ni roho ya kuja kukuchafua. Now evil spirit, iwe imekaa kwenye kiuno, iwe imekaa kwenye tumbo, iwe imekaa kwenye ufahamu, na kutenga katika jina la Yesu. Vanjika kwa jina la Yesu. Vanjika kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Fire. Fire. Come out. Kuna mwingine amesababishwa kutokwa damu. Anatokwa damu, baada ya muda siku mbili inakauka, inarudi tena, inakuwa mzunguko, ni kama inamtesa. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Leo aibu inaondolewa kwako. Hii roho haitasimama. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. The mighty name of Jesus Christ. Jini mahaba. Nasema na jini mahaba. Uliokaa kwenye kiuno, changanyikiwa na uondoke. Uliokaa kwenye kiuno, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye mawazo, come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Halitasimama jiwe juu ya jiwe. Come out in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. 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 Come out. Come out. Waache wasimame hapo, wasiondoke hao. The mighty name of Jesus Christ. Wasiondoke hata moja. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Fire. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Out. Ng'oka nguvu ya majini. Ng'oka kwenye miili ya watakatifu. Ng'oka kwenye viungo vyao. The mighty name of Jesus. Ng'oka kwenye fahamu zao. Fire. Come out. Come out. Come out. Out. In the name of Jesus name. Nenda kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hama juu ya watakatifu wa Mungu. Hama juu yao. Hama juu yao kwa jina la Yesu. Hama juu yao. Hama juu yao. The mighty name of Jesus Christ. Hama juu yao. Hama juu yao. Come out. Taki aolewe na afanikiwe. Anaolewa na kufanikiwa. Wewe ondoka jini. Ondoka. Ondoka. 1, 2, 3. Out. The mighty name of Jesus Christ.
Out. Come out. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Jesus' mighty name. Come out. Ng'oka majini. Ng'oka. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Chia. Chia miili hii. Come out. Out. Out in the mighty name of Jesus. 1, 2, 3. Mwisho. Jesus' mighty name. Enda. Enda. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Shika hivi. Shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, natakasa. Natakasa vizazi hivi. Natakasa viuno hivi. Naachilia damu ya Yesu kwenye viuno vyao, kwenye vizazi vyao, kwenye matumbo yao, na kuwatenga na milango ya uharibifu ya majini ya mapepo. Katika jina la Yesu nawatenganisha na ndoa za kuzimu, na ndoa za kipepo, na ndoa za majini. Na watenga kwa jina la Yesu. Na watenga kwa jina la Yesu. Na watenga katika jina la Yesu. Na ndoa zote zilizonenwa kuzimu, waliounganishwa pasipo wao kujua, katika jina la Yesu Kristo na wafungua na kutakasa matumbo yao. Maadui wasiingie tena kinyume na mapenzi ya Mungu, na wasizuiliwe kuoa wala kuolewa, wasizuiliwe ndoa yao, wasizuiliwe familia zao, wasizuiliwe uchumi wao kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mizimu ondoka kwenye uzao huu, in the mighty name of Jesus Christ. Nguvu ya mizimu najiunganisha out. Asante, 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 asante. Wewe, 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 wewe ni nani? Come out. Hii inakuja inasema ina halali kwa sababu ya mizimu ya kwao. Kataa hiyo nguvu ya mizimu. Njoo. Fanya hivi. Fanya tena. Fanya tena. Ondoa huyo mwanaume aondoke. Mwanaume wa kipepo ondoka. Mwanaume wa kipepo ondoka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hatuondoki.
Miaka 10. Miaka 10.
Hatuondoki, tumesema.
Miaka 10 unafanya nini?
Tumesema hivi, haolewi kabisa.
Haolewi.
Wanakuja wanaume lakini wanamdanganya. Hatuondoki.
Si nyie mmemnajisi.
Tena tena tena, sisi ni mizimu. Tunakuja kwa njia ya kaka zake, wadogo zake. Tunakuja wewe, hatuondoki. Tumesema.
Mmesema hamuondoki.
Na wala haolewi.
Mmekuja wanaume kwa njia ya mizimu.
Huye kwa njia ya mizimu.
Wanaohalali kwa ajili ya mizimu. Oh.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Miaka 10.
Miaka 10 tumemkamata binti. Kwanza tumemkamata akiwa shuleni.
Nasikia Bwana anaambia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, miaka 10 wamekaa.
Shuleni.
Unaona?
Wewe tumemkamata akiwa shuleni.
Kiwa shuleni.
Tukamzilia masomo yake. Anapenda sana elimu. Tukamzilia wewe. Ui, hata sasa hivi anatamani kusoma lakini imeshindikana. Ui, ui, ui. Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Hamtaki.
Tumesema hatutaki. Hatutaki sisi. Tumeshika na ufahamu wake. Tumemkamata ufahamu wake. Huyu ana nyota nzuri. Huyu hatumshiki, hatumtaki. Hatumtaki. Ui, ui. Ui.
Wanasema mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Kama 1 2 3 Group, group.
Tuko wengi. Tuko wengi, group, group. Group, hatutaki, tumesema. Tumemfunga. Hatoki.
Oh.
Hatoki, hatoki.
Mmemfunga kwa njia gani? Jesus. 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 Jesus.
Jesus. Rudi. Umemfunga kwa njia gani? Jesus.
Hatutoki, angeshafanikiwa hatutoki.
Mko makundi makundi.
Tuko makundi makundi.
Hamtoki kwa sababu walimkosesha akiwa mdogo, aka bahati mbaya akapata mtoto.
Hatutoki.
Wakapata uhalali. Si ndio? Hivi kweli hawatoki mbele ya Yesu? Watoke haraka au polepole ama chap chap? Umesikia kanisa anasema wanatakiwa watoke chap chap.
Hatutoki, ataolewa sasa, hatutoki basi. Hatutoki.
Sasa swali, asipoolewa nyie mnafaidi nini?
Tutafaidi. Maana anaumia, ataumia, ataumia. Ataumia.
Mmekaa wapi?
Tumekaa kiunoni.
Sawa.
Kiunoni na kwenye ufahamu. Kama ufahamu wake.
Sawa.
Anatamani kumtumikia Mungu lakini inashindikana, anatamani sana. Namwambia Mungu.
Njoo, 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 njoo. Inatosha historia yako. Sasa mnatoka wote.
Hatuendi.
Amwendi?
Hatuendi.
Amwendi?
Wewe hatuendi.
Fungua macho yako kidogo. Fungua macho yako kidogo. Fungua kidogo. Fungua kidogo. Fungua. Come out. Come out in Jesus name. Jesus. Wapi? Wapi?
Sitaki.
Nani?
Anajifanya anamtaka Yesu. Sitaki.
Wewe nani?
Mimi siendi.
Wewe nani?
Siendi. Siendi.
Wewe nani?
Mizimu hatutaki.
Mizimu. Hebu simama. Hebu simama mizimu. Na wewe nani? Na wewe nani? Na wewe nani? Uliomuoa mwanamke huyu? Wewe nani uliomuoa mwanamke huyu?
Mimi ndo naharibu ndoa zake zote, anaolewa nazo.
Wewe ndio unaharibu ndoa zake zote. Wewe nani? Wewe ni jini mahaba.
Mizimu. Ameolewa, amezaa. Kila mwanaume anamwacha.
Anazaa kila mwanaume anamwacha.
Mwacha, kila anamwacha.
Eh?
Anatoka baharini, ni mfupi namna hii. Nakuja na maji ya bahari.
Anakuja mfupi namna hii.
Ni mfupi
Kadume hako, kumbe kajini.
Kinene
Unakuja kubisha ni nyumbani kwako hapo. Una balaa wewe. Unatesa wanadamu walionunuliwa kwa damu ya Yesu.
Mimi nakaa hapa. Wewe unakuja kuharibu. Kwa nini unakuja kuharibu? Mimi ni mfupi namna hii, ni mnene. Miguu yangu minene.
Mfupi mnene mnene.
Nakuja na maji.
Kwa hiyo siku yeye anakuja na maji.
Oi!
Sasa sijui maji ya nini, mimi sielewi.
Nachanganya ufahamu. Yaani, oi. Wow! Nimekaa hapa kiunoni na ufahamu.
Tunanyang'anya ndoa za watu jamani.
Oi.
Ndoa za watu.
Naenda wapi mwanamke mzuri namna hii? Hey! Wacha we.
Kwani ulitoka wapi? Ulipokuja ulikuwa unatokea wapi?
Natoka baharini.
Baharini. Sasa surudi huko.
Hey, huyu mwanamke mzuri wewe. Oi. Ah. Oh.
Umekaa wapi?
Nimekaa kwenye ufahamu na kwenye kizazi. Na kuchanganya ufahamu wangu.
Njoo, njoo, njoo. Haya, njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Kuja mwenyewe. Afunguke asifunguke. Njoo, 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 njoo hapa. Kuja kwa jina la Yesu. Njoo hapa. Unataka kushindana na watumishi? Njoo hapa, njoo shindana na mimi. Njoo shindana na mimi. Ni mke wa Yesu. Huyu sasa ni wa Yesu.
Mke wangu.
Ni wako.
Ni wa kwangu.
Nisogelee hapa kama ni wako. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe mwanaume mfupi kwenda. Unazikunja huku umeanguka.
Amen. Sasa vitu vya namna hii vinakufunga, vimejipenyeza kuja kukuchafua, huwezi kutoka. Lakini Mungu leo anawatoa wote na baraka zenu mnaziona. Eh?
Hatutaki.
Nani wewe?
Awe mwaminifu wapi?
Waaminifu?
Awe mwaminifu wapi?
Eh?
Anajifanya anataka awe mwaminifu. Awe mwaminifu wapi?
Eh. Ehe.
Wapi?
Sijui.
Labda kama sio sisi.
Nyie ni akina nani?
Sisi ni mizimu.
Nyie ni mizimu ya huko kwao Oh, mmeingiaje kwa huyu dada?
kabisa. Kabisa.
Mmeingiaje kwa huyu dada?
Kuanzia utoto.
Kuanzia utoto.
Tuna maagano.
Mna maagano nao? Ya kufanyaje?
Oh, mimi ni wajina wake.
Eh?
Wajina wake mimi.
Wajina.
Mimi ndo Mary mwenyewe.
Wewe ndio Mary mwenyewe.
Ndo mimi.
Sio yule aliyemzaa Yesu. Wanakataa kabisa, sio huyo. Shetani anabandikiza majina bandia.
Ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Sasa kwa nini unamtesa huyu?
Kwa nini anakataa kututumikia? Anajifanya ati anamtaka nani sijui huyo nani.
Sio anajifanya, ameenda kwa Yesu.
Hatutaki.
Haya.
Hatutaki.
Afunguliwe asifunguliwe?
Hatutaki. Hatutaki.
Mko wangapi?
Oh.
Wangapi?
Niko mimi Mary mwenyewe. Mimi mwenyewe wajina wake. Mimi.
Tunakuondolea uhalali.
Umetoka wapi we baba?
Tumuondolee uhalali.
Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi kutuharibia?
Na waharibia dili.
Oh, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Yesu.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa Yesu kuwaharibia dili.
Oh,
Hawa ni wana wa Mungu aliye hai. Njoo hapa. Njoo. Utaki? Nikufuate.
Sitaki kabisa.
Nikufuate.
Sitaki.
Kwa jina la Yesu.
Oh, sitaki.
Baba, katika jina la Yesu naomba rehema na neema. Walipata majina haya pasipo kujua madhara yake. Na yamkini wewe ukuhusika na majina haya. Lakini warehemu Mungu, maana ni watoto wako. Na namtenganisha kutoka sasa. Na kutenganisha kama kuhani na mtumishi wa Mungu. Na kutenganisha katika jina la Yesu. 1, 2. Kazi ya shetani kuzuia tu watu wa Mungu. Ndio furaha yao, watu wateseke. Kwa nini wateseke? Sasa watu wanapomsudia shetani wanataka nini? Na hawafanikishi. Mwenye kufanikisha ni Yesu. Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko huku, niko huku. Niko huku. Niko huku.
Wewe,
Ndio.
usituguse. Usituguse.
Ai, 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 ai.
Usituguse.
Wacha we.
Wow!
Acha, cha, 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 cha. Shetani akikutisha namna hiyo umeisha. Wewe unaweza ukashindana na Yesu aliye hai? Baba, nakushukuru. Na haribu nguvu zote katika jina la Yesu. Shetani hata kuzimu aliwekwa na Yesu. Sasa leo Yesu yuko ndani yangu anaambia we, we, we. Hajui hata aliyemweka huko bado amempa ka chance akaa kuzimu. Yesu ametengeneza. Yeye alitengenezaga wapi? Waondoke, wana balaa. Jesus. Na wewe? Na wewe? Na wewe? Na wewe? Mlitoka wapi?
Wapi? Wapi? Wapi? Tumetoka kuzimu.
Mlitoka wapi?
Tumetoka kuzimu.
Kuzimu. Mmekuja lini?
Juzi juzi tu hapa.
Juzi juzi hapa. Nipe haya, nipe habari.
Haya, umekuja juzi juzi. Kuja kufanya nini?
Kumharibia mipango yake.
Kwa hiyo ukaja kama jini mahaba. Ukaingiaje? Ukaingiaje kwa huyu mtu?
Mawazo.
Mawazo. Si tumejimpima Jumapili iliyopita na kuharibu nguvu ya mawazo. Si ndio? Watu wengi tu wanakaa unawaza wewe mpaka mwisho. Sasa anawaza mpaka mwisho. Ukoo wa kwenu hawakumwabudu Mungu wa kweli, waliabudu mizimu. Sawa? Sasa kila wakati kwa mwezi funga mara mbili kujitenganisha na hiyo hali. Sawa?
Ndiyo.
Alafu wanakaa hapa mgongoni ili wabebe. Hapa kiunoni wasema huyu ni wa kwetu. Kwa amekuja ukaa hapa. Ondoka. Ondoka. Mlikotoka. Si mlitoka baharini. Nenda huko. Jini mahaba ondoka. Ondoka. Unayedanganya wanadamu ondoka. 1 2 3. Get out. Jesus mighty name. Usirudi tena. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Jesus name. Wewe nani? Eh? Mizimu. Umetoka wapi mizimu? Umeshafunguliwa, nenda. Wewe nenda, umefunguliwa. Jesus. Geuka. Geuka mama. Geuka. Geuka. Ah. Amen, nenda. Umetoka wapi mzimu? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Eh? Kwao. Umeingiaje kwa huyu dada? Na wewe umekaa hapa kwenye mguu. Eh? Unashika kabisa hapo. Eh? Sehemu yote uliacha ukashika hapo. Ondoka. Achia. Achia hatua zake. Eh? Mko ngapi mizimu?
Wengi sana.
Eh?
Ni wengi.
Wengi mmekaaje hapa?
Anajifanya anaomba.
Sio anajifanya, anaombaga.
Hapana, turuhusu.
Hivi amruhusu.
Anaharibu kazi zetu.
Jesus. Eh?
Kazi zinaharibika.
Jesus. Come out, Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Haya, ondoka. Wote chukua, wote ondoka. Muda wako umeisha. Sio mimi, ni Yesu.
Acha!
Ni Yesu.
Yanawaombea ndugu zake watafanikiwa. Wewe mazoea, acha wewe, acha. Acha wewe.
Niko hapa.
Wewe.
Hebu fungua macho.
Wewe.
Fungua macho.
Acha.
Fungua macho nione.
Wewe acha. Wewe unajua mizimu ya Kinyaturu wewe.
Misemo ya nini?
Acha wewe.
Misemo ya nini?
Acha wewe. Acha wewe. Unajidai usiku unakuja unamsaidia nani anakuruhusu wewe? Wewe acha kazi wewe.
Ni Yesu, sio mimi.
Haiwezekani. Watafanikiwa, hatutaki. Hatutaki. Wewe nani?
Ni Yesu.
Hatutaki sasa.
Na yeye hawataki, yeye hawataki nyie. Yeye hawataki nyie. Amewakataa nyie.
Unasema.
Hmm?
Unasema wewe.
Kwani nyie mmemleta hapa? Nyie mmemleta hapa?
Si amekuja mwenyewe.
Sasa si ni hiari amewakataa. Hapa si ni kwa Yesu.
Sasa tuende wapi?
Ah, unaniuliza hilo swali? Si unajua wewe mwenyewe ulitoka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Sasa rudini huko huko.
Sasa tukienda atafanikiwa jamani. Jamani atafanikiwa, jamani ungetuacha. Jamani, jamani
Kwanza unaninyoshea kidole.
Jamani tuache.
Kwanza umenitishia ukaninyoshea kidole, alafu leo na jamani jamani. 1 2 3. Usirudi tena kwa jina la Yesu. Leta mikono yako hapa. Leta. Haya. Ondoka. Ondoka. We nani? We nani? We nani? We nani? Jesus. We nani? We nani? We nani? We nani? Hausemi. Hausemi. Ha? Hausemi. Sema Yesu. Sema Yesu. Sasa useme. We nani? Aya, nawe bye bye. Ishia. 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 We nani? Nani? Yeah. Eh? Eh? Nawaumiza. Sasa simuondoke.
Hapa ni moto.
Hapo moto. Simuondoke. We nani? Nakuja kufanya nini? Kuja kufanya nini? Kumua.
Hatumwachi.
He?
Tunamaliza.
Kwa nini? Kwa nini mnamuua?
Namuua.
We nani?
Simuachi huyu.
Eh? Kwa nini?
Anashindana na mimi, haniwezi.
Ah?
Hawezi, anashindana na mimi.
We nani? We nani unakuja kushindana amuue? Eh? Ah, nimekujua. Ulienda kwa waganga. We ni agenti. Unahangaika na urithi. Unahangaika na urithi.
Yeye na mtoto wake. Siwachi.
Nimekujua. Utasimama. Utaondoka. Hiyo kifo hakitokei. Toka. Toka mtu. Toka. Kwa jina la Yesu. Asante. Amen. Wewe mwanadamu unaenda kwa waganga, umekuwa agent, uue mwenzako kwa sababu ya mali. Kwa nini? Kwa nini usirizike na maisha yako? Eh? Wanafikiri ni rahisi kumuua mwanadamu tu unavyotaka wewe. Wewe jini, rudi kwake. Rudi kwake. Rudi kwake mpaka atakapoungama kusema nimekosa. Kwa jina la Yesu usirudi tena.
Wewe ni mgonjwa, tafadhali. Na matatizo sugu, umekuja ni mgonjwa, njoo niombe pamoja nawe hapa. Sogea mbele, sogea mbele kidogo. Ngoja niseme neno hili wakati tunaingia kwenye maombi. Kuna watu wengine ni wagonjwa, kwa kweli magonjwa yao ni uonevu, ni namna fulani ya uonevu. Lakini kuna wengine wako hapa wamestahili wenyewe, maana kama waliyatafuta wenyewe. Lakini wengine ni uonevu wa adui, ni mbinu ya adui, ni mbinu ya adui. Sasa huo ulifanya makosa ukapata matatizo hayo, ama umeonewa. Mimi nitakachofanya kama kuhani na mtumishi wa Mungu, nitaomba rehema kwako. Nitakuombea rehema ili Mungu akuridhie. Baba Mungu mtakatifu, hili ni kanisa lako. Umesema wengine wamepata magonjwa kwa kuonewa. Kwa kweli wasingestahili kuwa na mateso haya. Lakini Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, upite juu yao na ndani yao, wafungue e Bwana. Wafungue kwenye viungo vyao, waguse katika miili yao. Bwana, waokoe na mateso haya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya magonjwa, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti ambayo yamenenewa lazima ufe, na kataa magonjwa ya mauti kwa nguvu ya jina la Yesu. Hama magonjwa, nafuta hukumu ya magonjwa kwenye viungo vya watu hawa, futika kwa jina la Yesu. Wengine wamefilisiwa, ninaona watu waliofilisiwa ili mioyo yao iumie alafu wakamatwe na magonjwa. Wengine wamefilisiwa miradi yao, mali zao, ili watakapokuwa wanaumia wakamatwe nafsi zao, ndipo yaende kutokea yale ambayo wanataka yatokee. Ninakataa kwa jina la Yesu roho ya mateso iliyotengenezwa muda mrefu ili kukupata wewe na kukuaibisha. Nakataa magonjwa ya aibu. Magonjwa ya aibu ondoka. Mateso ya aibu ondoka. Ondoka mateso ya aibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka mateso ya aibu. Come out. Out. Fire. Wewe ni roho ya mateso. Wewe ni roho ya Eh?
Shemeji yake nimemfanyia. Shemeji yake.
Shemeji yake. Mmemfanyia nini?
Nikamuona mtoto wake akiwa chuo kikuu.
Kamngam. Kwa nini?
Mtoto wake kamuua akiwa chuo kikuu.
Kwa nini?
Nimemuona mtoto wake.
Nani wewe?
Nimemuona mtoto wake shemeji yake.
Kwa nini?
Mama yake alikuwa tajiri, nikamnyang'anya kila kitu. Nikataka kumuua mama akashindwa. Wanaua. Mtumia mateso apatie hela.
Eh?
Mtumia mateso apatie hela. Watoto wake wanateseka, hawana hela, hawana chakula.
Ah. Haya, ondoka.
Umemfukuza.
Ondoka. Mwachie mtu huyu.
Mateso.
Achia familia hii. Mateso, njoo hapa. Njoo hapa. Kwa nguvu ya jina la Yesu, ondoka kwenye mji huu. Ondoka kwenye familia hii. Ondoka kwa watu hawa.
Na mauti isitokee tena kwenye mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwisho. Toka. Natengenezewa nguvu za giza kwa watu walio karibu, wanaharibu miji yako. Kitu kibaya sana.
Nimemnyang'anya gari, nimemnyang'anya nyumba. Toniambia nini sasa?
Eh?
Nimemnyang'anya nyumba na gari.
Wewe shemeji yake.
No, nimemnyang'anya nyumba na gari nikamfukuza huko Moshi. Ndio, nimemtupa huko Arusha hapo.
Umemnyang'anya gari na nyumba? Mume wake yuko wapi?
Amekufa ajali. Ndio. Tumemua mume wake kwa ajali.
Mlete hapa.
Ndio.
Amekufa na ajali? Mwangalie.
Tumemua kwa ajali. Ndio. Tukamfukuza huko Moshi.
Wewe ni nani?
Mimi.
Wewe ni nani unafanya matukio hayo? Wewe nani uliyofanya matukio?
Tumeshirikiana. Na mimi ni Elibariki, Elibariki, Elibariki. Nimeishi kwenda Tanga.
Eh?
Mimi ni kaka, ni Elibariki. Nimeshirikiana. Ni jini nimemtupia, akamtupia ajali.
Ulichukua jini ukaja ukamtupia.
Kafa.
Oh.
Nikachukua milioni 100 kwenye gari. Ndio.
Ukachukua milioni 100 kwenye gari.
100, ndio. Nika kakaangu. Ndio. Ndio. Nikamfukuza huyo mama Mrombo. Nitamuua, nikufa, nitakufa na watoto. Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio ukachukua mali hizo.
Ndio, nimechukua zote.
Kwa nini sasa?
Na nitaua watoto. Ndio, ndio.
Unaona kazi ya shetani. Mtu anakuwa wakala alafu anatesa familia mwingine. Unafikiri ni huyo mtu? Ndiye ameenda kutafuta tu shetani akaanza kuua.
Kwa nini mama anakuja kanisani? Ningemfukuza, anafukuzwa kila kanisa. Kwa nini huyu mtumishi amempokea? Oh, na nimekwambia uje huko leo. Kila kanisa nimeomba, kila mchungaji anamfukuza.
Kwa nini? Kwa nini anafukuzwa?
Nimemtupia roho, sikataliwa. Ndio, sikataliwa.
Unaona?
Ndio.
Unatupiwa roho ya kukataliwa ukiwa na upeo. Ukiwa na upeo fulani wa kiroho, ukimwona mtu namna hii unamwona ni agent. Huwezi kupambanua. Unaona ametupiwa roho ya nini? Ya kukataliwa. Kwa hiyo ukimwona hivi anapishana na pastor. Ndani yake kama kiwango chake kidogo basi anamwambia wewe ondoka, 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 ondoka. Alafu anaendelea kuumia. Sasa ufiwe na mume amesababishiwa ajali na maagent. Alafu akaibiwa pesa zote. Alafu akaibiwa kila kitu. Alafu mama akafukuzwa. Ndio mliochuma na mume wako toka ujana. Alafu umri huu ndio mambo yanaharibika. Niambie utakuwa mgeni wa nani? Unaenda kwa watumishi wa Mungu naye unafukuzwa. Ndipo utaelewa dunia ni mbaya. Watu wengine wanasema kwa nini nisife? Kumbe hujakutana na watu sahihi. Uko mahali sahihi. Baba, wewe ni Mungu mkuu, mrehemu mwanamke huyu. Roho ya kukataliwa kutoka leo na kufungua na kukutenga na roho ya kukataliwa na ya mauti iondoke kwenye maisha yako, iondoke kwenye mji wako. Na waliotenda haya hukumu iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo na kufungua. Amen. Simama mwanamke. Njoo hapa. Njoo hapa. Jina lako nani?
Mimi naitwa Rehema Daudi Laiza.
Wewe Mama Rehema Daudi Laiza unatokea wapi?
Mimi niliolewa Rombo Mawanje.
Umetokea wapi?
Olosiva.
Unaishi Olosiva?
Ndio.
Ehe.
Mimi nilikuwa na mtoto wangu.
Ulikuwa na mtoto wako?
Akafariki. Kwanza mume wangu ndiye alipata ajali.
Mume wako alipata ajali?
Akafa.
Lini?
Mwaka 98.
Akawa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Alikuwa ananunua magari Dubai, anakuja kuuza Tanzania. Kapata ajali, akafa.
Akafa.
Akawa ameniacha na huyu mtoto mdogo.
Akakuachia huyo mtoto mdogo.
Ambaye sasa hivi yuko chuo kikuu Sokoine University, na amesaidiwa na mtu wa jirani tu kunisomesha huyu mtoto. Na huyu kijana mwingine alikuwa nimesaidiwa kupata ufadhili, alikuwa anasoma South Herman.
Alikuwa?
Huyu ni binti, huyu kijana alifariki, huyu ni binti naye lakini hataki maombi, naye alipata ufadhili wa kanisa, wa kanisa wakamsomesha mpaka.
Okay, sawa. Hayo yote ni sawa. Mume wako amefariki. Sasa mali za mume wako ziko wapi?
Nimenyang'anywa nikafukuzwa huko, nikanyang'anywa gari, nyumba kubwa.
Pole pole. Na nani?
Nimefukuzwa huko Rombo na shemeji yangu.
Na nani? Na shemeji yako anaitwa nani?
Libariki Athmani Kimaro.
Kwa nini anafanya hivyo?
Sijui, mimi nilikuwa
Si mnakaa na wazee na familia ya upande wa kwenu, upande wa
nimekaa mimi yule baba alinidanganya akaniambia hana mke.
huyo baba, huyo shemeji.
Kwamba huyo baba aliyenioa alivyokufa akaniambia hana mke, kumbe ana wake wawili nyumbani amewajengea.
Oh. Kumbe ana wanawake wawili nyumbani huko Rombo.
Na mimi
Na wewe ulikuwa umetokea wapi?
nilitokea Arusha Sekei.
Wewe uliolewa kutokea huku Arusha.
Sasa akaniambia mimi sina mke, niko peke yangu.
Kwa hiyo ukaenda sasa baadaye ukajua na wake.
Akanileta posa kwa wazazi wangu.
Oh.
Akanipeleka akanijengea nyumba kubwa ya vigae. Akaninunulia na gari. Akaniambia mimi sina mke.
Huko huko.
Sasa baadaye ikaja kutokea mgongano, mle mke alivyoniona nina mimba, yule kijana wa kwanza alivyofariki. Alivyoniona nina mimba, yule mama akanifuata. Akaniambia utakufa na huyo mtoto. Mimi nikaenda kumwambia yule shemeji yangu, mbona huyu mama ameniambia hivi, na baba alikuwa ameenda Dubai kuchukua kununua magari. Huyo shemeji nikaenda kumueleza mlinzi kwamba mbona huyu mama amekuja na gari amenigombeza, akaniambia mbona ni bwana
Kwa hiyo kutoka akajibuje?
Bwana mume wangu akaja kunigombeza.
Yeye akakugombeza.
Na mimi amekuja na mtu wake alitaka nikamueleza, akaniambia achana naye.
Haya, mume wako akaja sasa ukamweleza.
Mimi si nimekujengea nyumba na mimi nimempa hela yake na gari na watoto wanasoma.
Sasa hiyo nyumba imejengwa wapi? Rombo, Arusha?
Nina nyumba, mume wangu amejengea nyumba mbili hapa, mimi amejengea Rombo na Arusha.
Haya, akakuachia na gari.
Akaniachia na gari la kutembelea.
Sasa amekufa sasa. Gari hiyo iko na nyumba iko.
Imeshauzwa na nyumba nyingine pale Sakina imeuzwa sasa hivi imemilikiwa na wazungu.
Nani akauza?
Shemeji yangu.
Anauzaje ni mali yako na watoto wako?
Si kwa sababu wamekaa kikao na boma akasema sisi, mimi nilikuwa mke wa tatu sifai, ni kama kahaba.
Sasa kwa nini hujaenda kwa watu wa upande wa kwenu hawajakaa kikao?
Wamekaa kikao ndio wakaja kunijengea kanyumba hapo Olosiva Freedom, kanyumba kadogo tu.
Ndio akakujengea kanyumba kadogo.
Na juzi tena hata waizi wamekuja kumvamia huyu binti wangu, wakachukua TV, wakachukua kila kitu huko ndani kushinda jana hapo nyumbani.
Hapo nyumbani.
Na
Sasa hayo tuache. Kitu gani ambacho unakutana nacho kwenye ndoto zako?
ndoto zangu saa nyingine naona ni kama vile nazini na mwanamume na sina mwanamume. Saa nyingine naona kama kuna pesa nyingi na hesabu. Saa nyingine naona kama vile huyu binti wangu saa 8 za usiku wanamchukua. Mara saa nyingine naona kama kwenye ile kaburi ya mtoto wangu watu wanakuja kukaa pale kufanya vikao. Basi mimi ni
Okay. Sasa si mnakumbuka ile roho ilivyokuwa inajifunua imeenda Tanga kaleta majini. Maana yake ametupiwa hata yeye mbali na mume wake kupata ajali. Hata yeye ametupiwa hiyo roho, ndio maana anaona hivyo. Hivyo vitu ni maandalizi anatengenezewa anapoona ndoto za namna hiyo. Maana yake nini? Moyo wake unaendelea kushuka, ile roho inaendelea kupata nguvu. Mwisho wa siku zimuue na yeye. Umeelewa?
kataliwa na wazazi wangu, ndugu wana hela, matajiri.
Ukakataliwa na wazazi wako.
Baba alinipa nyumba nikakataliwa. Mwisho wakasema mimi ni mchawi kule kijijini, wakanikataa wakasema mimi ni mchawi. Baba alinipa room 5 nikakataliwa na kakaangu.
Ulipewa rumu 5 ukakataliwa.
Watu wakakataa, watu
Basi, basi, basi.
wakanichangia na mtoto wangu akasomeshwa, akaenda juzi chuo kikuu. Huyo binti hafanyi kazi, analala tu, ana mawazo. Hata kikanisa, anataka tena kanisa, anasema tunaenda kanisani miaka yote hatufunguliwi, ni mateso tu.
Masikia hiyo?
Kwa hiyo tunasema kila kitu.
Hata binti anasema anaenda kufanya nini kanisani miaka yote hatufunguliwi. Lakini mara ya ngapi amekuja hapa?
Sasa Na Jumapili 4.
Leo Jumapili ya 4.
Tena niletwa na Roho Mtakatifu siku ile nimekasirika. Nikasema sasa kila siku naenda kila kwenye makanisa watu hao wanifungue hawanioni. Siku nikaja nikakutana na somo la Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasema niende kanisa gani sasa maana nimechoka kwenye makanisa.
Oh.
Nilivyokuja siku hiyo Roho Mtakatifu akawa anaongea akasema kwamba kuna mtu ambaye anakuja na tangatanga kwenye makanisa. Roho Mtakatifu siku ile aliongea. Na wewe siku ile ulikuwa unazungumza somo la Roho Mtakatifu.
Sasa
nikashangaa Mungu alivyosikia ile Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anaongea kwa wakati na kwa awamu anawafungua watu na mtu kutulia sehemu moja. Nikajua kumbe ni mimi.
Kwa hiyo leo na hakika unafunguliwa. Sasa sikiliza. Wewe ile roho ilikuwa inaongea inasema unaenda makanisa unafukuzwa.
Mimi mwenyewe nilishamleta mchungaji pale nyumbani kwangu. Nikatoa nyumba yangu kwa kanisa. Ile nyumba yangu sasa hivi naishi imeandikwa nyumba ya maombi na maombezi.
Ukaifanya nyumba ya kwako iwe kanisa.
Watu wakakaa pale wakanunua mpaka na kiwanja. Yule mchungaji baada ya kununua kiwanja akaondoka, akasema hii nyumba ni nyumba ya mchawi. Hiyo nyumba yangu kijana akasema nyumba ya mchawi. Yule mchungaji baadaye akaanza kusema mama ni kichaa. Hiyo basi mimi nikanyamaza tu, nikawa nafanya uinjilisti kwenye kanisa moja la siwezi kutaja.
Usitaje.
Nikatumikia sana pale, nikawa napata watu wa kupeleka kanisani.
Umeelewa? Roho ya umetupiwa roho ya kukataliwa. Sasa kama ni mchawi, tangu umepokea kanisa mpaka upapata na uamsho mkanunua na eneo lingine, huyu mchawi alishindwa kuwadhibiti siku zote. Roho ya nikakwambia, ikiwa mtumishi ana upeo fulani, kwa hiyo akimwangalia baadaye anabadilishwa, anaona ndio mchawi. Naelewa? Kwa hiyo niambie, ingekuwa wewe unatembeaje huko? Ndio maana sio kila mtu anayejinyonga hana akili. Yamemshinda, asema ya nini kama ni hasara ya kwangu. Unaona mtu anajinyonga. Mama, Mungu amekufungua. Baba, katika jina la Yesu namfungulia anga lake, na wote waliomkataa waanze kumtafuta, na hata haki zingine zifuate. Mkono wako muinulie watu ambao Mungu watafuatilia haki zake. Kutoka sasa we ni Mungu wa haki. Namfungua mwanamke huyu, roho ya kukataliwa sitamkwe kwako tena, na kufungulia anga lako, na kufungulia baraka zako, na kukusanyia na watoto wako, na watoto wako wakawe na neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Ndio hapa. Mleteni huyu mama 100,000 hapa. Ulikuwa hujanywa chai? Oh.
Sina nachumaga kahawa. Kuna mama moja nimemwambia nachuma kahawa. Leo nikaona 3,000 nikasema hii nitamtolea mtumishi wa Mungu. Nikamfuata mzee wa kanisa. Nikasema nitachanga hela kwa ajili ya Mungu. Kuna siku nikamwambia mama moja, si anaitwa mama Kisi, alikuwa anakaa hapa, ameniambia ni mzee wa kanisa. Nikamwelezea shida yangu, nikamwambia mimi nina shida. Na mtoto wangu yuko chuo kikuu, naomba hata watu wananisaidia kumpa pocket money.
Basi.
Asante Yesu. Asante Yesu, umeniona.
Chukua hii hela ni ya kula, nenda nunua chakula.
Asante Yesu.
Mungu atafanya njia nyingine kubwa. Unaweza kufanya biashara gani?
Labda ufugaji.
Ufugaji. Mungu atakufungulia mlango. Sawa mama? Jesus name. Roho yote ya mateso, magonjwa ya kila namna taweke kwako katika jina la Yesu. Kamata huyo anaenda. Jesus name. Jesus name.
Nani?
Mwache, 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 anatuvuruga huyu, anatuvuruga, anatuvuruga.
Namvuruga nani? Jesus name.
Oh, hatumtaki kwanza kwenye eneo alilokuja. Hatumtaki. Wewe unamwombea, unamwombea, unamwombea wa nini? Mwache aende zake. Harudi kwao, harudi kwao. Hatumtaki kwenye eneo letu, hatumtaki. Yeye ni nani? Mwanamke anajidai kuharibu, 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 kuomba, kuomba, kutwa kuomba, kutwa kuomba, anajifungia ndani, hataki ushirika, hataki nini, ni kubomoa, ni kuharibu, ni kuangamiza, ni kuteketeza.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Yuko wapi Oscar?
Namuomba ile mdogo wangu Oscar.
Twende huku, twende huku. Habari yako? Kila wakati unatamani ufunguliwe, si ndio?
Ndio.
Lakini kama baada ya muda hiyo kitu
Inakufa moyo,
kinatoweka. Inapokuja kiu ni kama wafunguliwa, lakini
inatoweka.
wazazi wenu hawakumwabudu Mungu wa kweli. Walitumia sana uganga na wakaamini sana mambo hayo kuliko Mungu. Na hata kipindi fulani cha nyuma wewe ulitegemea sana kuangalia hawa watu
Ndio.
kuliko Mungu. Sasa imepelekea ni kama amefungwa. Adui anapokuja anafuatilia wazazi wenu, kwa sababu wazazi wenu kwa asili hawakumtafuta Mungu kwa undani.
Hiyo kutoka hapo ndio maana mnaona ishara, mnampenda Mungu kila wakati, unataka kupanda kiroho, unajikuta kabisa hiyo kitu inakuja na ndio hivyo. Na hata wakati mwingine watu wanapoambiwa funga na kuomba upande wako unashindwa kabisa. Yaani unasema sasa sio najifanya siwezi, inashindikana. Tutaomba. Elewa.
Asante.
Walifunga nafsi yako. Na pia ndio maana baadhi ya kwenye ulimwengu wa roho ni kama wamepigwa zongo, lakini kwa njia ya roho ya wanawake.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaweza kumwangalia huyu kampenda, kaangalia, unamwangalia, unaangalia, unaangalia, amepigwa zongo na hiyo roho ikakutesa.
Asante.
Taomba rehema kisha nitakufungua. Sawa. Baba, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Naomba rehema Mungu. Warehemu, maana wao wenyewe hawawezi. Hawawezi bila wewe. Hawawezi bila wewe. Nahitaji rehema zako. Wafungue Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu yoyote ya adui, kila mlango wote uliokufunga, unaozuia usitembee kama Mungu anavyotaka, unaweka kikwazo ili usiende kama Mungu anavyotaka, kwa jina la Yesu Kristo anakutenganisha na ufalme huo wa nguvu za kiganga, ziondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Kila wakati wapande kiroho, naomba rehema na watakase Mungu, na wafungua, wafungulia njia yao na wafungulia anga lao lisifungwe tena. Watenganisha na anga la wazazi walikotoka, watenganisha na hizo roho zisiwafuatilie kabisa. Kutoka sasa watoto wako wapande kiroho, watembee sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na neema ya Mungu wako iwafunike katika jina la Yesu. Amen. Jesus name. Bado upo? Bado upo? Bado upo? Maelezo yako yanatosha, uondoke zako Jesus mighty name. Usirudi tena. Asante. Asante. Simama. Asante sana. Asante. Nenda. Kila wakati unakuwa mtu wa hasira sana.
Ndio. Ndio.
Unakuwa mtu wa hasira. Unapata hasira.
Ndio.
Hata ukifunga na kuomba hiyo kitu inatoweka kwa muda, baadaye inarudi tena.
Ni kweli.
Na wanajiuliza mpaka lini?
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Najiuliza mpaka lini? Bwana ananiambia, nakwambia hivi.
Ndio.
Chukua maombi ya siku moja.
Ndio.
Kulia mbele za Mungu kwa toba na kukataa roho ya hasira.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na milango yako imefungika.
Ndio.
Kwa nini milango yako imefungika?
Sijui.
Hujui. Kwenye maombi ya siku moja utalia mbele za Mungu kuomba toba na kukataa roho ya hasira.
Ndio.
Pili, utaomba roho toba kutoka ndani kwa ajili ya wakwe zako.
Kwa ajili ya wakwe zangu.
Wakwe zako.
Ndio.
Kwao kwa kina mke wako.
Ndio.
Kwa sababu waliona kama uliwadharau.
Ndio.
Kuna kipindi mlipishana nao.
Ndio.
Waliona umewadharau. Waliponungunika kwa kuwa wamekuwa ni wazazi wako, ikafunga njia yako.
Ndio.
Wakaanza kusema kijana huyu hatukujua kama nadharau, hata kama sisi maskini, lakini hiyo ikaanza kuletea shida, kafunga pia njia.
Hiyo ilitokea kwa baba.
Omba kutoka kwa wakwe.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Omba mahali popote ulikojua au hukujua kwa wakwe, mwambie Mungu akusamehe.
Ndio. Ndio.
Sawa. Omba ya tatu, omba mahali popote ambapo mke wako hakukuelewa kwa maneno yote yalipita, mazuri au sio mazuri, kwa familia yako, mke wako, Mwambie Mungu akusamehe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa? Ukimaanisha siku moja kutoka kwa Mungu. Sawa?
Amen.
Na kutoka hapo Mungu ananiambia ndipo milango yako itafunguka na baraka zitakuwepo.
Amen.
Na wakati mwingine utaenda kwa wakwe zako kuonyesha moyo wako jinsi ulivyo. Umeelewa? Kutoka hapo Mungu atakufungulia milango yako ya baraka. Sawa? Wewe nani? Wewe nani unashindana na watumishi hapa?
Mizimu ya kwao.
Mizimu. Mwachieni. Simama, njoo hapa. Kwa jina la Yesu unakuja hapa. Wewe mizimu, simama, njoo hapa. Sio nawasumbua watumishi wa Mungu. Njoo hapa. Mwachie tu aje hapa. Njoo hapa. Anaenda kujificha. Mwache tu. Achana naye. Yesu kwambia mwache. Anaenda wapi? Uko wapi? Nuka. Kwa jina la Yesu. Nuka. Uko wapi? Shetani ni mbovu sana. Hebu angalia kitu gani anafanya hicho. Njoo hapa. Unaona? Eti mizimu ndio inamficha. Njoo. Anaitwa nani huyu dada? Hey. Amejificha. Nakuja, njoo hapa. Ngoja nije. Unaona anakokwenda? Njoo hapa. Njoo huku. Wacha kusumbua watu. Njoo huku. Hautaki. Anasema? Ha? Ana nyota. Ha? Ana nyota ya mafanikio. Sasa suiachie, njoo huku. Niletee.
Tutaharibikiwa.
Eh?
Hapana. Tutaharibikiwa.
Yeye mwenyewe ameharibu, alafu tena anasema na nyota. Sasa ana nyota anang'ang'ania ili isiondoke. Eh? Kuja hapa. Hutaki. Mko wangapi? Mko wangapi mzimu? Mko wangapi? 20.
20.
Ye. Kuna kijiji hapo. Kijiji kizima unakaa ndani ya mdada moja. 20. Huu ni uonevu kabisa. Eh? Futa macho yako hivi. Tena. Tena. Njoo. Eh?
Naondoka naye.
Mnaondoka naye?
Ndio.
Mnampeleka wapi?
Tunampeleka makaburini.
Eh?
Kaburini.
Eh. Futa macho yako, futa macho yako. Ndio mmeondoka naye? Amen. Ndio mmeondoka naye? Ona mikogo. Sisumbuke juu ya mawazo. Sawa. Juu ya nini? Hasa usiku unapoamka usiku. Unafikiri mtu amelala kumbe hujalala. Mawazo.
Ndiyo.
Unafikiri hivi, sawa? Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini?
Sijui.
Eh? Unawaza nini? Njoo. Hata Yesu aliwauliza mnawaza nini juu ya Bwana? Sasa wewe unawaza nini? Sio Bwana. Jesus name. Nguvu ya mawazo ni roho. Na yenyewe ndio kazi yake, inazuia baraka. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto 2 Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka, inakuwa ni roho imekushindwa kote, sasa inaanza kuzunguka na ufahamu wako, mawazo yako, na kukufungia baraka. Lazima ukatae mawazo.
Ndio.
So, Jesus name. Ndoka. Mko 20. Eh? Eh? Eh?
Ndio.
Mnakaa wapi?
Nakaa kwenye ufahamu wake.
Eh?
Kwenye ufahamu.
Eh.
Kwenye moyo.
Kwenye moyo?
Kwenye mikono.
Kwenye mikono. Ndio maana wanaleta fujo. Yuko kwenye mikono na kwenye moyo. Ta, hebu mwachie. Hebu nitazame huku. Eh? Nina moto. Mimi na moto. Na wewe una nini? Na wewe una pepo. Njoo. Njoo.
Una moto wewe.
Eh?
Una moto unatufukuza.
Moto nawafukuza? Nimesogea huku. Eh? Nimesogea hapa.
Usije.
Eh?
Usije.
Msije?
Usije.
Si nimesogea hapa, umesema na moto?
Hapana.
Hapana. Haya. Sasa nakuja muondoke. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada huyu asiteswe tena kwenye ufahamu wake, kwenye moyo wake, kwenye mikono yake kutoka sasa, na kufungua na uwe huru. Jesus mighty name. Amen. Inuka mdada. Yuko huru. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Simama, mpe Yesu makofi. Simama, mpe Yesu makofi. Furaha hii iwe kazini kwako katika jina la Yesu. Furaha hii iwe kwenye familia yako siku zote katika jina la Yesu. Auwe juu siku zote, usiwe chini katika jina la Yesu. Ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu. Amen. Asanteni sana. Mungu wabariki watu wako. Wamekuja mbele zako. Wanakuinua wewe kutoka mioyoni mwao, wakisema wewe pekee ustahilie, maana wamekuchagua wewe peke yako Mungu. Wafunike na uweza wako uliye mkuu, uliye hodari. Asante kwa matendo mema, asante kwa matendo makuu. Asante kwa kulibadilisha hatima ya mtu fulani, kuwabadilisha watoto wako. Achilia furaha yako iende Mungu pamoja na wao. Sawa sawa na kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 21. Wafunike Bwana, hata watapokuja waje na watu wakiwa na ushuhuda, waje wakiwa wamebeba ndugu zao, wakisema Mungu yuko upande wetu hakika. Na ndugu zao wanapokuja Bwana, iwe kama yule mwanamke aliyekutana na wewe kwenye kisima cha Yakobo. Nao walipoleta ndugu zake na jamii yake na watu wengine na marafiki na jirani, nao walipofika wakasema, si kwa sababu tu mwanamke huyu ametuambia, lakini tumekuona we Mungu. Watu wako wakuone kila itwapo leo. Ukutane na watu wako wanahitaji rehema, warehemu. Wanahitaji kukombolewa, wakombolewe. Wanahitaji wokovu, waokoke. Neema yako ifunike watu wako Bwana. Utembee pamoja nao, ujulikane wewe ndiye jemadari, ndiye Mungu mkuu. Ulipomtokea Musa ukamwambia, mimi ni Yehova Mungu wa baba zako, niliyemtokea Abraham, niliyemtokea Yakobo, niliyemtokea Isaka. Ndipo kawaambia Farao atawapa kibali, atawapa ruhusa muondoke. Baba, tena kwa kuwafukuza kutoka sasa, kusiwepo na ufalme wote watakaofuatilia watoto wako, maana umewabariki na kuwafunika Bwana. Na wale ambao walikuwa na madhaifu wao wametumiwa bila kujua, na waombea rehema Mungu, ili Baba wakomboe, wauone wema wako na uzuri wako. Baba, pokea sifa na utukufu, neema ya ukuu wako ikawa pamoja nao. Ninajua Baba, heshima ya mtu ni kufanya kazi. Mungu, angalia kazi zao, Wengine wana miaka mingi wakiwa hapo chini, wengine wana muda mrefu Bwana wakipata kazi na kukosa kazi. Ninakuomba kupitia ibada ya leo, Mungu kafanya njia hata jangwani juu ya maisha yao. Ukafanya njia Mungu mahali ambapo kusingekuwa na njia juu ya kazi zao, ili heshima yako iende kwenye mji ule, iende kwenye ndoa ile, iende kwenye familia ile, iende kwenye ofisi ile, iende kwenye taasisi ile, iende kwenye taifa kwa ujumla, taifa letu Bwana. Mungu lifunike taifa letu na marais aliyoko, funika na viongozi na watendakazi wake Bwana. Lifunike kanisa na wachungaji na maaskofu mahali popote waliowaridhia Mungu kusimama na kazi hii. Wafunike Bwana jinsi ya kuongoza watoto wako. Na Mungu kanisa lako liwe la baraka. Laana yote sitajwe tena kwao. Mkono wako uende pamoja nao. Na wale ambao jamii yao Mungu imekuwa ikiteseka, na kwa sababu wamekanyaga mahali hapa, Mungu wa Ibrahimu, ona sababu ya uweza wako kawafikie na ndugu zao walioteseka muda mrefu, waliokataliwa na jamii, waliokataliwa kwa kutengwa na mauti, kwa kutengwa na uchawi. Mungu naomba kafanye njia juu ya jamii, maana wewe ulimleta mwanadamu ili familia iwe kitu kimoja, lakini tazama shetani alikuja kufarakanisha. Mungu ninaomba neema yako ikaonekana juu ya watoto wako. Asante Baba, sauti yako isipungue juu ya watoto wako. Sema nao kwa njia ya ndoto, sema nao kwa njia ya maono, sema nao kwa njia ya neno lako wanapolisoma neno lako, sema nao kupitia majirani, kupitia watumishi wako Bwana, watendakazi wako uliowaridhia. Pokea sifa na utukufu Mungu, na familia yao na watoto wao ambao shetani wakati wote anawatafuta kuwavuruga. Mungu nawaombea rehema watoto wao na uzao wao. Mungu naomba rehema juu ya watoto wao, wakumbuke. Wakumbuke Mungu watoto wao, kumbuka uzao wa kanisa. Neema yako wafunike Bwana, asiwepo atakayejikwaa, ili furaha ya wazazi iwe kubwa, wajue Mungu umewatunzia uzao wao. Ninakushukuru Mungu, maana watakuwa ushuhuda na wewe utakwenda pamoja nao. Wanaoenda magharibi, kusini, kaskazini, Bwana watangulie. Furaha yako iwe pamoja nao, wape ushindi kila mahali wanakopita. Asante kwa kunisikia Mungu wa utukufu, na sasa uwatamie watu wako na madhabahu hii Mungu ambao umetuhudumia, endelea kuitunza, endelea kuifunika na uweza wako Bwana. Asante kwa sababu wametenda, wewe unapigana vita na unatupa ushindi. Nibarikiwe jina lako, uhimidiwe uliye mtakatifu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Na mahali popote unaponisikiliza, tukiwepo hapa kanisani, kama hujampa Yesu maisha yako, ninaomba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mambo haya yatatokea kwa sababu Yesu akiwa ndani yako. Haleluya. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele za uso wako. Najua umeniumba wewe, lakini Mungu wa Ibrahimu nimekuwa mbali na wewe. Ninatubu dhambi zangu, nikimaanisha kuziacha. Na kutoka siku ya leo naomba unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya radio na kwa njia ya TV, umeokoka sasa. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu ambao wana sifa kwamba Mungu yupo pamoja nao. Nenda kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, nao watakuambia pasayo, watakulea. Na asante, hata wakati mwingine tutakapoonana. Mungu wa amani akubariki. Amen. Hallelujah.